Nimepita na kagua, wapo waliopewa madarasa mengi zaidi, na kama Kigamboni nafikiri wana darasa moja. Lakini katika kupita pita kwangu toka juzi, leo nimefarijika. Sijaenda Kinondoni kesho, lakini mpaka leo Ubungo mmefanya vizuri, mmefanya vizuri sana na kwa ubora. Maana kuna haraka tukasahau ubora. Nyie ni haraka na ubora. Angalieni madarasa yanavyong'aa, angalieni, safi kabisa, mmefanya vizuri. Nilikuwa nasema wote tulipewa hela siku moja. Ubungo waliokamilisha kabisa madarasa 27, hata leo watu wangeingia darasani, lakini 54 ndio kama hayo tu unaona wanapiga piga rangi, yaani ni kama tayari. Sasa nikasema kule, hata ukiwa na watoto ukawauliza, nyie kwa nini leo mmechelewa? Wakiwa watatu, yupo mmoja anakwambia mimi sio katika wachelewaji, nimewahi. Mwingine anasema unajua foleni ya magari. Mwingine anasema sikujua hata unafikia kituo gani. Lakini wote wanajitetea, ila Ubungo ni mtoto ambaye amewahi sana. Na wale baada ya kutoka hapa sana hoja ya kuwaeleza na kuwauliza, haya mmepewa mengi, nionyesheni 27 kama Ubungo. Haya mmepewa mengi, nionyesheni 54 yanayokamilika. Kwa hiyo tembeeni kifua mbele. Lakini pia kumbukumbu zangu zinanionyesha si kwa hili tu, hata madarasa ya Uviko Ubungo iliongoza, ilikuwa kwanza kumaliza. Basi nafikiri kale kasalamu kenu Ubungo wetu, unajua nao ni moto eh? Kwa hiyo nimempongeza mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri walioifanya. Nimempongeza mstahiki meya na madiwani wake kwa kazi nzuri walio. Nimempongeza mkurugenzi Beatrice na management yote kwa kazi nzuri walio. Niwapongeze wakuu wa shule wote kwa usimamizi mzuri. Yaani hatupati shida ya mkurugenzi kutoa maelezo. Kila mkuu wa shule ana maelezo yake katika shule. Nimetoka kule nimeona shule ya mwanamama safi, hapa mwalimu mkuu safi, hongereni sana. Sasa leo hapa wananchi wa hapa wana furaha, watoto wetu watakwenda shule. Nyinyi wananchi lazima tulinde maeneo yetu haya. Kwa hiyo mimi sina jambo, na hata nilipokuwa kule nilisema kama matokeo hatobadilika kesho kwa Gombwe, nyie ndio mnaongoza tena kwa ubora. Na nimewaambia kama kuna kautaratibu kanaendelea ka assessment ka mkuu wa wilaya na mkurugenzi, kama hiki ndio kigezo umepeka. Ubungo oye!